Baasi banaingia Bukavu, wakati baasi banafika Kavumu, gouvernement ikufunga frontière ya Rwanda ya Bukavu na Kamembe. Ruzizi 1, Ruzizi 2 zote zilikuwa wazi mpaka siku baasi baliingia. Banafika Kamanyola, banafika Bukavu, frontière ya Kamanyola na Rwanda ilikuwa wazi mpaka siku baasi banafika Kamanyola. Un gouvernement souverain. Alors hii leo hii baasi biko mu tendance ya kuenvahir ville ya Goma, na benye biko bana bousculer kuenvahir ville ya Goma ni banani? Ni Force Armée de la République Démocratique du Congo, FARDC, njo yenye iko kumstari wa kwanza kudéstabiliser pour que Uvira ianguke. Uvira ikianguka, Fizi itaanguka, na Uvira na Fizi ikianguka, République yote ya Congo inaanguka. Kwa ajili kama hii vita inasimama jusqu'à nos jours, ni résistance ya Fizi na Uvira njo iliéveiller bakongole bote kuona kama kumbi tuko envahi, kumbi tuko agressé. Les Wazalendo aujourd'hui étaient des Mai Mai hier, na Mai Mai ilikuwa Tutsi, lakini leo inakuwa neno ya lazima. Alors bakienvahir tu Uvira ikianguka na Fizi ikianguka, donc république yote ya Congo inaanguka. Juu hakuko fasi ingine yenye batasimama. Tanganyika, Lubumbashi itakuwa tu karibu karibu tu na banaenda na ile njo yenye biko banalutter nayo. Alors pour le moment tuambiane sasa, si réellement gouvernement iko derrière haiko derrière hii vita, kama kweli gouvernement haiko derrière hii vita, la première question est: pourquoi haiéquiper bazalendo? Pourquoi haisoutenir bazalendo? Pourquoi haibapatie vifaa, haibapatie makuta, haibapatie chakula, haibapatie kingine kitu? Au contraire, hiku inabatracasser. Dernièrement hapa FARDC na bazalendo banapigana Uvira. Juu ya nini? Kubadéstabiliser, batoke mwingine baende. Juu ya nini? Baasi baingie. Juu ya nini baasi baingie? Donc c'est pour dire que vita yenye tuko amo, tusidanganyane, même gouvernement iko derrière hii. Président de la République Félix Tshisekedi, pourquoi anashindwa kukamata madécisions zenye ziko ferme, décisions zenye ziko ferme? Kama armée yetu, si réellement armée yetu iko corrompue, iko corrompue yote mu 26 province, na kama iko corrompue, président alishajua que armée iko corrompue, juu ya nini haiko anachanger commandement ya armée? Tusikilizane bien. Banatosha général Mutupeke ku 33e ku 3e zone de défense, banaleta Masunzu. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu anafika directement, anafanya changement ku tête ya 33e région militaire, anakamata mwenye alikuwa chargé des opérations, anamutosha, anatia Mutusi Andre, anamutia pale. Présence ya Masunzu mu Nord Kivu, Nord Kivu tombe. Présence ya Masunzu Bukavu, Bukavu tombe. Donc présence ya bale watu bote Bukavu. Pourquoi président hawezi tuma ungine mutu mwenye haiko Masunzu? Président alikuwa anajua kama Avula Yave alikuwa corrompu na alikuwa anatumika na nani? Alikuwa anatumika na baasi, lakini akamuacha Bukavu jusqu'à ce que Bukavu ikakuwa tombée. Haye tu, Haye tu ile iendelee vile. Gouvernement haiko corrompu, mais iko derrière hii vita. Kusema Joseph Kabila, bengine bengine bengine, ce sont des mascarades, distraction ya kudistraire population ya Congo, mais ce qui est vrai, gouvernement yetu inajua hii vita. Alors baangalie gisi ya kubimaliza, basiuishe batoto ya batu bure, basiendelee kuishawisha batoto ya batu bure, baangalie gisi ya kumaliza hii vita, paske batakuwa banauisha batoto ya batu bure kuvita, na wakati banajua gisi vita iko. Maaccords zenye biko banaenda banafanya ni maaccords za kucéder partie est ya Congo, haiko accord za kumaliza vita. Depuis quand tulianza kusikia oh, balifanya accord, Rwanda ilipewa 24 heures, Union européenne inajiretirer, haita financer tena Rwanda, mais vita vinaendelea. À chaque minute perdue ya négociation, c'est une minute avantage kwa baasi kujipréparer. À chaque minute préparée ya négociation ni minute yenye inafavoriser, ni minute yenye inafavoriser baasi kujipréparer. C'est-à-dire hii vita yenye tuko tunaenda amo, gouvernement iko na mainmise mwa hii vita, inavijua mzuri, inavijua mzuri sana. Na et c'est pour cette raison niko napenda kuatterrir kusema hivi: kama tunapenda tusauver nchi yetu, kama tunapenda Kongo ikuwe sauvée, la première des choses à faire, bazalendo vote bajidesolidariser na gouvernement. Bazalendo baagir bila kutenir compte na gouvernement, bila kulomba ni appui, bila kulomba ni soutien, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement. Bakifanya vile, hii vita itakuwa sauvée. Et c'est pourquoi juu ya kudistraire bazalendo balifanya RAD, juu balijua bakifanya RAD bazalendo vote batakuwa sous commandement ya gouvernement na bataagir mu commandement ya gouvernement, na ndio maana balifanya RAD. Alors mie niliambia numéro 1, il faut faire attention avec RAD. Ile RAD, c'est un système de distraction, un système ya faiblesse ku bazalendo. Alors kama bazalendo bangali banajitegemea appui ya gouvernement pour que bapige baasi, bazalendo biko affaibli na baasi batabapiga. Hivi tuko mu tendance, ce n'est pas impossible que Uvira kesho kesho yake inaweza kuwa tombée, kesho kesho yake inaweza kuwa tombée. Na benye bataifaire tomber ni banani? Ni gouvernement, basoda ya FARDC. Président anajua kama ile tendance iko juu ya nini asifanye relève, akamati ingine équipe benye biko kumakonko kolo kule, benye biko mura, bakuye bafanye relève yote équipe yenye iko huko. Niliandikia président mie, nilimwandikia officiellement na ile barua ilifika paske ilipita mu mikono wa conseiller en charge, conseiller wake en charge ya matière politique. Njo niliandikia na akasema alimufikishia, nikamwambia uchanger commandement yote yenye iko mu est ya Congo, ulete commandement ingine. Haba basoda d'Iran habana problème, kuko basoda d'Iran benye abajui kwanza corruption na kwa kaye commandement tu njo iko nakula zile franga. Alors kama ile haiyakuwa, tôt ou tard Uvira itatomber, Fizi itatomber, na Uvira na Fizi bikitomber, république yote itakuwa tombée. Alors message yangu ku bakongomani wote, bapoliticien congolais, mwe benye munasoutenir Munyarwanda, lakini mwe benye munasoutenir Munyarwanda, un Congolais du sang, Congolais wa baba na mama, anajipermettre kucollaborer na Munyarwanda juu ya kuujisha nchi yake. Unajua terme yenye Rwanda banasemaka ibijuju, Wakongomani ibijuju, na kweli muko bijuju. Wakongomani ni bajinga, na kweli ni bajinga. Juu un patriote hawezi kucollaborer na étranger juu ya kunuire pays yake. Mwe basoda benye muko munacollaborer na bale Banyarwanda, Munyarwanda ni Munyarwanda tu. Wakati baliingia Bukavu, bamusha bakuwazia kama banaweza fanya ile maaffaires, bali baita bayomba bayomba banakuya, lakini leo hakuna mushi mwenye anaweza ita Munyarwanda tena muyomba, baisha kuwa benemi juu baliona gisi banafanyaka. Sie Babembe tuliishi na Banyarwanda ya longtemps, tunabajua bien, tunabajua bien, na Munyarwanda hawezi kutudanganya tena. Et c'est pour cette raison là, c'est pour cette raison là tulifanya bras de fer juu tunajua ni bauaji tu. Sasa we Congolais mwenye ungali una comploter pour que uangushe pays yako, kesho kesho yako watoto wako wataishi wapi? Bajukulu yako bataishi wapi? Future génération naitia wapi aba batu bakishakamata hii nchi? Mwe basoda, baofficier, bagénéraux, Mwenye muko corrompus juu ya franka zenye zinatoka mu pays yenu tena zinakuya kubatumikisha mweye, munakuwa baesclaves ba franka. Une fois Kongo ikishaenda, mutakuwa batu ya nani? Jua ba batu une fois bakifika banajiinstaller, cible za kwanza itakuwa mwe ba officiers benye mulikuwa corrompus, juu banajua gisi bali bacorrompre bengine. Iko saa mwanamke wa mbaraga akitoka kwa mwanaume umoya, juu mwanaume akimutosha mwake, ule mwanaume hawezi muoa, juu anajua gisi mie namutosha mwake, njoo mwingine atakuwa mutosha mwangu. Na gisi bana bacorrompre mweye sawasawa na ile banajua ke bengine bakikuya batabacorrompre mwe, njo mutakuwa cible za kwanza na batabaéliminer mwe bote. Sasa bakisha baua mwe bote, munaacha inchi wapi? Inchi itaenda wapi? Mais message yenye mimi nataka tosha tu ku Banyarwanda ni kama mukuye mukamate, mais musisahau kwamba hamutaishi na amani. Hii guerre itakuwa guerre ya Palestine Israel, haitaishaka mpaka siku Yesu atakuyaka.